Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Wakati siku ya jana zikitoka taarifa kumhusu R. Kelly kwenye mahakama huko Brooklyn, New York, kuhukumiwa rasmi kifungo cha miaka 30, lakini pia miaka 5 uangalizi pale ambapo atatoka na faini ya dola 100,000 baada ya kukutwa na makosa ya kunyanyasa kingono watoto wadogo pamoja na wanawake. Kila mmoja amekuwa na lako kila kusema kumhusu msanii huyu, hasa wale ambao wameathiriwa na yale matendo ambayo walifanyiwa na R. Kelly. Wamefurahishwa na hukumu hii wakisema kwamba amestahili, lakini kuna baadhi ya mafans wa msanii huyu bado wamezidi kukaa upande wake na kuonesha kutokufurahishwa. Sasa kuna moja kati ya chanzo cha habari kiitwacho Hold Unlocked kwa State baada ya hukumu hiyo kutolewa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram waliuliza, je, kwa hiki ambacho kimemkuta R. Kelly bado mtaendelea kuzisikiliza kazi zake za kimuziki? Msanii rapper lakini pia singer Torry Lanez akaja kushusha comment na kusema kwamba yeah, ndio sivutiwi na sifurahishwi na yale matendo ambayo ameyafanya yeye kama yeye kama R. Kelly, lakini kamwe sitoacha kuupenda muziki wake. Torry Lanez upande wa mastaa ni mtu wa kwanza kuweza kureact in a positive way kumhusu msanii R. Kelly, lakini amekuwa tofauti kidogo. Amesema havutiwi na msanii mwenyewe kutokana na kile ambacho amekifanya na muziki wake ataendelea kusikiliza kama ambavyo ilikuwa tangu mwanzo. Hii hapa ni SNS Management.